Pride.
Ndugu mwenyekiti wa chama, katibu mkuu, uongozi wa mkoa wa Lindi, uongozi wa wilaya ya Kilwa, itifaki imezingatiwa. Wanachama waheshimiwa wa wilaya ya Kilwa, mabibi na mabwana, taifa la wote, taifa la wote. Tunaingia msimu wa pili wa kilimo, lakini bado njaa imebana, vyuma vimekaza. Sijui hapa Lindi hali ikoje, Kilwa hali ikoje? Gharama za maisha zimepanda mno na zinazidi kupanda. Inabidi uuze korosho kilo 3 ili upate mchele kilo 1. Na sasa hivi marage nayo yakamatiki, korosho kilo 3, marage kilo 1. Hali inazidi kuwa ngumu. Serikali yetu tumekuwa tukieleza mara kwa mara, lakini serikali inakuja na visingizio lukuki. Kwanza inatuambia hali ya maisha ni ngumu kwa vile kuna vita vya Ukraini. Inasema hali ya maisha ni ngumu kwa sababu ya janga la corona. Lakini wengine wamesema kwamba bidhaa zinavyouzwa kwa bei ya juu wanaofaidika ni wakulima. Sasa mniambie hapa, wakulima mnafaidika hamfaidiki? Sisi tunafahamu kwamba bidhaa hizi, mchele, maharage, sukari, viko kwenye maghala ya wakulima wakubwa, wafanyabiashara wakubwa. Hao ndio wanaofanya biashara. Wakulima walishauza mazao siku nyingi na wao wananunua chakula kwa bei ya juu vile vile. Tunaiambia serikali isifanye mzaha na swala la njaa. Maisha yanazidi kuwa magumu. Taifa lolote ambalo haliwezi kujihudumia kwa chakula linakuwa kwenye hatari kubwa. Ni muhimu taifa kuwa na uhakika wa kuwa na chakula cha kulisha watu wake. Sisi ACT Wazalendo, kila tunapopata nafasi ya kusimama jukwaani, tumekuwa tukiikumbusha serikali kuhusu kuongezeka kwa gharama za maisha. Lakini tunaona serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka pamba masikioni, hatuoni ahueni. Familia sasa hivi inaruka mlo kwa sababu ya bei ya juu. Kama tulikuwa tunaweza kula milo miwili kwa shilingi 10,000, sasa hivi angalau uwe na shilingi 15,000 mpaka shilingi 20,000 ili hiyo familia ipate milo miwili. Sasa hivi tunaelekea kuingia mwezi wa Ramadhani. Wananchi wanaingia mwezi wa Ramadhani hali ikiwa ngumu mno, maisha yamepanda mno. Hatujui kama familia zitaweza kupata hata hiyo iftari, daku sijui itakuwaje. Sisi ndio maana kila saa tunasema hili ni taifa la wote, tunataka maslahi ya wote, tunataka maisha nafuu kwa wote, kwa maslahi ya wote. Tumekuwa tukiambia serikali na tunaikumbusha tena kwamba inawezekana hali hii iliyopo sasa kupunguza hizi bei. Kwanza, tunaitaka serikali kuachia chakula kilichopo kwenye ghala la chakula. Tunajua kuna vyakula ambavyo viliachiwa Lakini hazimfikii mwananchi wa kawaida. Yamefika huku mahindi ya bei nafuu? Mahindi mengi yanaishia kwenye makao makuu ya mikoa, makao makuu ya wilaya, kule alipo mwananchi wa kawaida hayajafika. Tunataka mtu wa kawaida aione hiyo nafuu ya bei. Lakini pia serikali imetuambia kwamba imetoa kibali ya kuagiza tani 90,000 za mchele. Kama hivyo ni sahihi, tunaiambia serikali, huu mchele unaoletwa tunataka usimamiwe, uagizwaji, ugawaji umfikie mtu wa kawaida ili aione hiyo ahueni ya bei ambayo ilitegemewa, isiende kwenye mfumo huu ambao tumeiona kwenye mahindi haya ambayo hayamfikia mtu yoyote. Tunayasikia tu lakini hayatufikii. Tunaamini Bodi ya Mazao Mchanganyiko ikisimamia vizuri ugawaji wa mchele huu utamfikia mwananchi wa kawaida, angalau apate ahueni ya bei. Lakini vile vile tunafahamu mkulima wa Kitanzania bado ana changamoto nyingi: pembejeo, mbegu, usafiri, vifaa. Tunajua mkulima huyu wa Kitanzania akiwezeshwa, akiwekewa mazingira mazuri, akiondokana na kilimo cha msimu, tukaongeza na umwagiliaji, tutapata chakula kingi zaidi ili tuweze kulisha taifa letu. Maisha nafuu ya wote, maisha nafuu kwa wote. Lakini pia tunafahamu ghala la chakula limekuwa likitakiwa kununua mazao kwa wakulima wakati wa mavuno. Tunajua bajeti yao imeendelea kuwa ndogo, kwa hiyo tunaitaka serikali iwaongezee bajeti ili iweze kununua chakula wakati msimu wa mavuno mengi, na tukipata hali kama hii ambapo bei ziko chini, ziko juu, vyuma vimekaza, iweze basi kumletea huyo mwananchi wa kawaida ahueni kwa kutoa kile chakula kwenye ghala na wananchi wapate bei nzuri.
Taifa la wote, afya ya wote, elimu ya wote. Huko ndo ACT tunakoelekea. Kama mtatupa nafasi tutawale nchi hii. Na mimi si mgeni hapa, nimeshazungumza sana, lakini watu wa Kilwa, Mheshimiwa Nchinjita amesema vya kutosha. Sasa tuna miaka 60 baada ya babu zenu kudai uhuru. Babu zenu walidai uhuru, nyinyi mpate maisha mazuri. Nyavu hizi unapozinunua umezinunua dukani, zimepita forodhani, zimelipiwa ushuru. Mpina kakaa na kutizameni. Kosa lako kuja na nyavu hizi, wewe umenunua kunakostahiki. Mpina unachoma. Mpina mtoto wa kimaskini kama wewe amepewa nafasi kuwatetea masikini, anawazidishia umaskini. Huyu hafai. Na huyu ni CCM. CCM imetawala nchi hii miaka 60. Mpaka leo tunatafuta mlo mmoja, tunakufa njaa. Mtawasingizia wazungu? Mtawasingizia Waarabu? Hebu nikuulizeni, marais waliopita, Nyerere mtoto wa tajiri, Magufuli mtoto wa tajiri, Kikwete mtoto wa tajiri, Ali Hassan Mwinyi mtoto wa tajiri. Wote waliokwenda Ikulu ni watoto wa kimaskini kama sisi. Kwa nini wanatuacha wengi maskini, wao wanatajirika? Oha. Hawa hawastahiki kubaki tena madarakani. Yule askari yule na yeye ananunua mchele ghali kama wewe hivi, lakini bado anaambiwa amkamate Maisha mabaya anamkamata. Lo. Na ndio maana chama chetu cha ACT Wazalendo kimeendelea kusimama kutaka mabadiliko. Tumesema na msimamo wa mchakato wa taifa, mchakato wa kutaka mabadiliko ya katiba na mchakato wa jinsi ya kuendesha nchi hii. Hivi sasa kuna dalili njema, kuna matumaini. Baada ya Mungu kuhukumu, tumepata mama. Mama wana uchungu, wanajua jinsi ya kuzaa, wana uchungu jinsi ya kukaa na njaa, wana uchungu jinsi ya kwenda hospitali. Mama Samia ana uchungu kuona walokuwa hawana kesi wamekaa majela, kawatoa wote. Mama Samia akakuta ruhusa ya kusema hatuna, wakati sheria wametunga wao. Mama Samia anasema ruhusa. Leo tupo Kilwa, hakuna bugdha. Nilikuja hapa na Maharagande tukahutubia, baada ya jua kutua tu akamkamata Maharagande na yule pale Mzee Bwege. Mzee Bwege mgonjwa wa sukari, Maharagande kasema maneno hapa, kufika hapo askari wanatukamata. Sababu nini? Tumesema kwamba tuna njaa.
Bendera peperusha bendera hiyo. Babu, bendera peperusha bendera hiyo. Watanzania bendera tupeperushe bendera. Twende. Malengo ya chama chetu kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.